Kitu. Na Raila alikuwa anatuambia hii serikali ni corruption. Sisi tumebaki na damu ya Sifuna, na leo Sifuna amekanusha, amesema vizuri kwamba zile tena ajenda ambayo tulikuwa nazo si hii Ruto ameenda kuleta jana, hakuna hata moja ilikuwa pale. Unaweza kulipa mtu, unaweza kuchukua bilioni 2 ulipe Wakenya ambao walikufa? Unaweza? Wale Wakenya wamekufa ni wangapi? Tuanze na wale 50 tulisimama pale mbele. Kuna wengine Nairobi, kuna wengine unaweza kuwalipa hiyo. Na kama unaweza kuwalipa wai wai, unaweza kuja, Mheshimiwa Spika. Hii nakwambia serikali ikichanganyikiwa imechanganyikiwa. Na Wakenya poleni, kwa sababu nyinyi mlichagua jamii ya wafugaji, kazi yao ni kuhesabu kondoo. Sasa rais ndio tunaenda kuchagua rais, Mheshimiwa Spika. Nikirudi hapa kwa kaunti ya Mombasa, Mheshimiwa Spika, huyu Abdulswamad ati anasema ati asiposaidiwa na Joho, na Joho waliganga hapo, si ni Joho huyu Shahbal na Raila Amolo Odinga, Stephen Kalonzo Musyoka wakang'ang'a hapo na Uhuru Kenyatta ili wakumweke kiti. Sasa hawa hawako, yeye atapita vipi? Wale waliganga hapo tena walienda walipeleka Shahbal kule State House, anamwambia jamani, wajie ni mtoto wa Nasiri, tuone ako na tabia kama ya babake. Sasa ndiye hana tabia kama ya babake. Hapa hospitali hasina lolote. Hapa hakuna kitu amefanya, ni kutuambia ati mishahara ya wafanyakazi inakuja mapema, na sisi ambao hatufanyi kwa kaunti. Sawa, mishahara ya wafanyakazi inakuja mapema. Wale ambao hawafanyi kwa kaunti wao mishahara yao inakuja saa ngapi? So Mheshimiwa Spika, mimi nataka kusema hivi kwa media kwamba mimi si mtu wa UDA, lakini ndani ya Mombasa kuna yule mtu ambaye ninaona anaweza kufaa katika serikali ya Mombasa ambaye alisimama na chama ya UDA. Mimi naona asisimame hapo Mvita, asimame gavana, anaitwa Omar Shalo. Mheshimiwa, hii maneno ya kuanza kusema tulete Mkamba Msomali, tulete kata hao Mbaluhya, Mbaluhya kina nani wamefanya nini? Si wanakula sima State House? Wamefanya nini? Hata tukuje kuwachagua hapa. Hata tukachagua Omido hapa, atafika hapa pata hao Wagunya apotee. Mheshimiwa Spika. So Mheshimiwa Spika, naona mtu ambaye Omar Shalo ako na ajenda nzuri ambaye anaweza kuongoza hii kaunti ya Mombasa. Yeye asisimame ubunge ndani ya Mvita. Hata kule Mvita ni ndogo, ile ni headquarter ya Mombasa. Asimame apeleke huyo Abdulswamad na kujigamba na hii chama yao ya ODM ambayo imekufa waende nyumbani. Kwa sababu hii chama imechangia corruption Mombasa. Walikuwa wanabeba wanamuziki kutoka Tanzania wakiwa pamoja na Joho, wanaweka hapa hapa Kibarani, 10 minutes, 10 million imeenda. Pamoja na msisahau Mheshimiwa Spika, na wale tulikuwa tunaenda kuangalia wasanii, simu zetu zinaenda hapa hapa hapa. Yaani mkutano wao umejaa wakora, tunaangalia wasanii tukifika mfuko na sisi simu hatuna, na Kenya serikali ya kaunti imepoteza 10 milioni. Sasa unashangaa Mheshimiwa Spika, huyu ndio tulichagua kwa gavana, Mheshimiwa Spika. So Mheshimiwa Spika, ndio ninasema kwamba sisi tumeshaamua kama United Opposition tunaanza katika kaunti ya Mombasa tukipanda kuelekea juu na ubunge pia tukipanda, lakini Mwinyi asiguswe. Kidogo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwinyi asiguswe. Hata Gosha amesema Mwinyi alimpeleka Parliament Nairobi. Na unajua ukienda Parliament Nairobi kuna allowance. Kula hapa njiani kuna vitu unakula kula, hiyo mida tuambii. Na alipotoka hapa tuambii alimfungia ngapi akaweka mfukoni. Kwa hivyo yeye pia ana support Mwinyi kisiri siri, ni vile ako kwa Gosho Nironi. So Mheshimiwa Spika, mimi ninasema badilisheni wote, lakini Mheshimiwa Mwinyi watu mwache kidogo. Na mimi nikimalizia, ndugu zangu, chukueni kura, chukueni vitambulisho. Kuna jamaa alikuwa anatuambia hapa ati hana kitambulisho, atafutwe leo tuone kama ametaka kitambulisho, tumunyoroshe kama hana. Sisi tunataka kubadilisha uongozi huu. Hii ni aibu. Rais alikuwa anataka kutoa watu kule Kilgoris. Ule kijana ambaye Ng'eno alisimama na wao, ameenda kwa matanga pale kuambia nimetenga 16 bilioni. Yaani anamaanisha ametenga risasi 16 bilioni ya kwenda kuhamisha wale Masai ndio achukue ile nini? Ile shamba, lakini hawaelewi. Hawaelewi vile anamaanisha, anaongea post. So Mheshimiwa Spika, sisi tunakawia. Kura ingewekwa kesho asubuhi, tumchague Stephen Kalonzo Musyoka kuwa rais wa Kenya. Na sisi watu wa Jubilee tunasema Matiang'i ile alikuwa nayo, tunajua vile ni mchapakazi. Kwamba rais si mtu wa kuzunguka sana, ni State House aletewe vile kazi inafanywa. Matiang'i ni mchapakazi. Akipewa ile ministry, kazi itaenda mbele. Watoto watasoma, kazi zitapatikana. Ya mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, ya mwisho kabisa nikimalizia, Mheshimiwa Spika, hizi kampuni zimeenda. Ati sasa kampuni zimeenda kwa sababu ya ushuru, Mheshimiwa Spika. Si nyinyi hamuoni kama rais hawezi kazi?
Mnataka tuongee nini kuhusu hizo kampuni zimeenda? Rais hawezi kazi, yeye ameenda kule kutafuta pesa, awe tajiri kama nyumba ya Uhuru, awe tajiri kama kina Odinga, awe tajiri kama kina Martin Sukuku na wengine. Yeye ndiye ameenda kutafuta. Na utajiri amepata, ameiba tu miezi 3, ni tajiri Kenya nzima hapa, yeye ndio sasa tajiri namba 1. Lakini Mheshimiwa Spika, Mungu atasimama na tutasimama, tutampeleka nyumbani asubuhi na mapema. Asante sana.